Gusii people, watu wetu wa Kisii, muniruhusu niongee kwa lugha ya kitaifa, sababu this message I want team one term you share mpaka ifikie Mkisii mpaka yule ako kwa diaspora, ndio mwelewe the ground reality. Don't be cheated, don't be lied to. Eti what you are seeing trending kwa mitandao, mikutano ya Ruto, eti Wakisii wameondoka kwa Matiang'i wamekuja pande hii. Nisikize, nisikize niwaambie, mimi ndiye nafanya research kwa niaba yenu nyinyi nyote. Gusii people are very intelligent. Ile lugha Gachagua alitumia Mount Kenya, jitokezeni mkule pesa. Wale wachache wamejitokeza sababu crowd nyingi zimetoka nje ya Kisii. People were ferried in buses wakaletwa kule. A good number of Gusii people wenye wameattend hiyo mkutano wamelipwa 2,000 mbili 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 mbili, na wanasema bwana, tupatie hizo pesa haraka kabla tuingie one term chance, before tuingie story ya one term. Na timu akina Osoro akina Simba wanajaribu kufunika Ruto asione reality yenye iko kwa site. Tunajua rais, hao watu wanakupenda. Ruto, hakuna mtu anakupenda in Kisii. Ni biashara inaendelea na wale watu wenye unakaa na wao. Wananchi kwa ground hawataki story zinaitwa eti William Ruto eti atakuja kupishana na Matiang'i. Hata hiyo lugha peke yako umetumia ukasema nitawaonyesha. I know these crowds were fake, ndio upate hiyo statement ya kujibu kuwa hao watu kweli wananijua, wananielewa kweli, wanaelewa mimi ni William Ruto. Hakuna mtu akujui Ruto, unajulikana ndani na nje. Your incapacity, because no single development you have done yenye iko na impact to the Gusii community. In Kisii ukiingia huko ni promises left, right, center. Hata watu wamekujua Mr Promises. Ni ile hao watu wako wa karibu hawakuambii. Si unajua last time in Kisii ulipata kura 135,000. I was there. I campaigned for you. I was there 135,000. Nyamira ukapata kidogo. So zile kura zenye ulipata ushindi nazo ni zile Raila angewekewa angekuwa president. Hakuna kura utafikisha hata 2%. Hakuna. I know you are looking about 25%. Hakuna 2% utapata. Kisii utafanyia hasara. Ruto, hiyo nakuambia ukweli. Kisii utafanya kazi na hasara. Utapoteza kura, utapoteza pesa. Hiyo itakuwa double tragedy. Losing both ends. Because Wakisii, wewe unajua uko na historia ya Wakisii. Unakumbuka mambo ya South Mugirango chenye ilifanyika wakati mwingine mpaka kiatu ikatoka kwa sole. Hapa wamesema tukule hii pesa imekuja ya bure. Hao ndio Wakisii. So nimekuambia mapema na usikuje kusema eti hukuambiwa. Mimi nahurumia hiyo pesa unaendelea kupoteza hapo kwa ground. Lakini kama uliwaahidi venye mlikubaliana, fanya hivyo, lipeni watu. William Ruto. Let me tell the country. You are just faking. Ile crowd iko pale Kisii. Majority people are varied from Homa Bay, Oyugis na wakaaji wadogo wenye wamekuwa influenced na wale wa na Simba Arati na Osoro na Chavet na Sairi Janda. The reality you know very well, the community is not with you. Now the mistake umefanya kubwa sana Ruto, and the Kenyans share this clip, ndio hii reality face Ruto akiendelea rally pale Kisii. Ile kitu kidogo moja umepotea, na hii nitakuambia hapa, you have promised a fake crowd. You have lied to a fake crowd. Where are you going to get these billions of money you have promised the people of Gusii? Unawaambia eti unaenda Italy kuchukua pesa mkopo Italy. Umesinzia hiyo project yenye umesema mambo ya hospitali, eti utaenda kuimprove hiyo hospitali, you upgrade it to level 6 Nyamira. Sasa uende kuitisha pesa kutoka Italy. Unajua hii ni mkopo yenye ulikuwa umetuambia wewe serikali yako haitakopa, na ukienda kukopa hiyo pesa haitafanya hiyo purpose yenye umeitishia hiyo pesa. Alafu kuna so many projects, karibu millions of money heading to billions umepromise Kisii, na bado kuna siku karibu mbili mbele, sijui tatu. So kabla umalize hizi siku tatu utakuwa umepromise watu vitu mabilioni za pesa ngapi? Wakenya ni vizuri muelewe, there is no budget yenye itatoka ya kwenda kutoa hizo pesa zifanye hiyo project yenye Ruto ameahidi hapo Kisii. These are common lies, From this regime. Don't be lied to. Ask serious questions like ile the dual carriage inatoka Sotik ikuje Keroka ikuje Kisii ilienda wapi? Mbona isilaunchiwe tuione na pesa iwekwe hapo instant? These are common stories. How many ile uwanja ya Suneka Airport na hii ya Nyangusu? Ruto akija Kisii lazima anaiongelelea. Si hata wenye wanasikiza kwa masikio wanachoka kusikia uongo kila siku. Hizi vitu zote umeweka pale ukasema unaenda kutafuta pesa, unaenda kulaunch, unaweka hapa. Those are common lies because I've listened keenly to your addresses. Ile kitu umeenda Kisii kufanya sana ni kuuliza two term. You want to threaten Matiang'i. Eti you can unaweza ingia backyard yake na umchallenge. Hakuna. That is hot air. Huwezi cheza Wakisii. These are unique creatures we have. Unaona venye umewaona wengine wamekuwa na wewe hapo, hata kama umeferi crowd ingine imetoka mahali imetoka, wachache wenye wamekuwa pale ni Kisii. Utasikia hata mimi niitishe mkutano, bora nitaje Matiang'i, watu watajitokeza. Hiyo ndio ukweli wa mambo. I know how your team was forcing people to speak two term, two term, ndio muonyeshe Matiang'i mumuingize hiyo nini. Tulipangana mapema, wale Wakisii wajaji wamefika pale, tulikuwa tumewaambia pesa ikiletwa msikatae. If you get mobilized to attend Ruto's meeting, don't say no. Just go there, eat the money. Because hiyo si kura. Watu washajua kura zetu zote wa Kisii ziko kwa Dr. Fred Matiang'i. Sisi tumejanjaruka kama Wakikuyu. Si, Kenya mzima Wakisii ndio wamejanjaruka kama Wakikuyu. Wanajua a time to eat money and a time to do voting. We understand. So hizo mabilioni zote umemwaga pale Kisii za mobilization. Hizi zingine umeahidi kuwa utaleta huko. You are not doing even anybody a favor. Doing a road is our right. Those are our taxes. In fact, doing a hospital, those are our taxes. You are not helping us anything. What we needed is respect, dignity, and you honor the pledges you do make to the people. So wachana hata hizo kama umeahidi kuwa utafanya, hiyo ni theory, lakini bado ukifanya, si eti kuna venye tutakubadilishia kufanya hiyo kazi na kura. Kura tushaamua ni uamuzi wa mtu kidemokrasia, atapiga kura wapi. Sisi we are focused on Matiang'i's ideologies, a new Kenya, we shape this country together with other communities. One term remains inevitable, one term is real, Ruto must go. William Ruto, allow me inform the public. You are out of options. I'm worried, I'm a worried man that still you are lying. Na uchaguzi imekaribia hapa. Hizi vitu zote una promise Kisii. And you know very well they are not going to happen. Bado nani anakushauri? Nani anakuadvise? You know why Gen Zs came to the road saying Ruto must go? Is because lies were too much. Chini ya wiki 2, baada ya miezi 3, chini ya miezi 6, mwaka ujao, next week. Those words were too much to the young people. Sasa tena umerudisha hiyo game pale Kisii. Hii pesa yote unatangaza pale Kisii. Kwanza sina shida na hiyo. Mahali niko na shida, we don't have a budget for the things you have just mentioned there in Kisii that you are going to give out. Pili, hii mambo unaenda Italy eti unaenda kukopa pesa. Pesa unaenda kukopa Italy haitakuja kutengeneza hiyo hospitali umeahidi hapo hapo nini Nyamira. So this is faking. Doing development to the people is not a favor, is a right. Ni haki ya taxpayers. You can't exchange whatever you have launched in Kisii ama the development you have mentioned in the community of the Gusii, Omogusii, in exchange for 2027 votes. Let me tell you, because I can read, I've done research, that is enough. I can read your speeches after talking of development. Ilikuwa bwana wa wangwana wasituletee ni two term, two term, two term, two term, meaning you went there to campaign, not to serve the purpose of that visit. Ile kitu umeenda kufanya pale ni campaign. It's good the country to know that. And let me tell you, Ruto, you can't fake a reality. You can't fake or just enclose people eti hawajui jenye wanafanya. Kenyans are informed. They know when to eat and when to focus on development at the same time and when to vote. There is a big difference between democracy and faking buying people. You will buy people, waste a lot of money because I'm seeing umeingia kitengo ingine ya kununua watu na hakuna kura watakupatia.
Kenya mzima kutoka Loitoktok mpaka Garissa huko juu ni one term. Kutoka Garissa mpaka River Tana one term. Mombasa huko ndani mpaka Siaya ni one term. Ni ile watu hawataki kukuambia ukweli. Wewe kama umeamua kufanya development, do the development. People are prepared to take you home. Na hakuna development hapo unafanya. It's only faking stories. Kenyans wanajua hiyo ukweli. Songe mbele. William Ruto. William, hata kama hizi vitu umeenda kufanya Kisii nyingi si za ukweli, ni vitu ziko na porojo hapa katikati. That is my observation and it's my opinion and I'm seeing this reality and that's why I want to inform the country. Si mara yako ya kwanza umeahidi mambo ya Suneka, mambo ya Nyangoso Airport, mambo ya Cancer Center, mambo ya mahospitali. Umekuja kila wakati ukija Kisii ndio kitu naongelelea. Lakini hata kama hizo vitu hazifanyiki, umekuwa very unfair to people of Bomachoge Borabu. Very unfair, very unsincere. These people voted for you. Walikupatia kura nyingi sana. I was there as one of your campaigners. Uliahidi barabara ya Mogonga Kenyenya Riokindo Magenche iende kushikana na ile ya South Mugirango. Hata kama ndio 2022 ulituahidi hiyo barabara kwa utaweka hiyo barabara. Mbona safari yako ya Kisii unasema eti utafika Mogonga, utoke Mogonga uende Nyamache Bobasi, alafu fly to South Mugirango, uruke Bomachoge Borabu constituency? Hata kama uko na shida na mbunge Barongo, ama hata kama Barongo hajakuja kwako kukuitisha hiyo barabara, bado Barongo ni mtu wa broad based government. Wakati Raila aliingia kwa broad based government, na yeye akapelekwa hapo by that nini hiyo kwa broad based government. Tumeona umemwaga development mingi hiyo kulingana na wewe kule Bondo na kwingine area zingine. Opiyo Wandayi ako pale kama CS. Bomachoge Borabu constituency akina Chirichiri are there. Abomachoge Borabu constituency kale kabarabara those kilometers Uhuru alifanya akafikia pale. Mbona unafika kama umeleta maendeleo, mbona unaruka basi Bomachoge if you are doing sincere to those people, if you are sincere to them? Aba Machoge. Even if you disagree with a member of parliament there, hata kama hajakuja kwako, hata kama Barongo hajajua method ya kufika kwako akuitishe hiyo development. Hata Simba Arati alikuwa kwa Raila. Mbona mnaruka Bomachoge? Are you punishing people of Bomachoge because of the MP? Is that the case? Do you know Bomachoge Borabu ilikupatia kura nyingi sana? Hata kama ungekuja kufanya hiyo barabara venye umeahidi vitu zingine huko, ungekuja uahidi hata kama ni uongo. Lakini kuwaruka hiyo ni kuonyesha kuwa you have a personal problem with Bomachoge people. Bomachoge people pay taxes na hakuna favor wanafanyiwa na anybody. Anybody. The country is informed. The country is updated. If there is development, it should be for all. Sasa kama unaingia mpaka unatoka huko as president, unakuja kuelewa mambo ya clanism in the village, then unatenga Bomachoge because ya mbunge wao. Hata watu wa Bomachoge wakikupigia kura wako wanajua kama huyu ndiye atakuwa mbunge. So venye timu yako imebadilisha hiyo itinerary, unajua imebidi niongee kitu labda wewe hujui, labda your handlers wameruka Bomachoge because that member of parliament is not agreeing with the other team ama is not in your camp. So excuse ya Bomachoge and give them whatever you have promised other constituencies, even if you are not going to do them. Lakini ungefika huko hata watu wakuone sura, huyu ndiye Ruto. Si wapelekee sura basi wajue mwenye walipigia kura ni nani. Lakini kuwanyima eti you are not going to Bomachoge Borabu, hiyo ni makosa. So watu wa Bomachoge Borabu, mkipata hii clip na Gusii people na those people wa one term na wa Fred Matiang'i, share this clip ifikie Ruto. Mbona anatenga Bomachoge Borabu constituency? Hata kama hata wapelekea hata hiyo development, wangeenda wamuone sura ya Ruto, ndio huyu huyo mwenye tunaonanga kwa runinga, more important. Lakini kuruka Bomachoge Borabu sababu mbunge ako pale, si, hayuko kwa kambi yenyu. Kitu ya pili, labda hajakuja kuomba hiyo development. Kitu ya tatu, labda anaogopa jinsi ya kuja kukuongelesha. Hiyo ni makosa kubwa sana William. Nimekuambia mimi ni Andrew. Najua mimi nafanyanga research.
Watu wa Bomachoge wamepiga simu wakiuliza mbona uendi Bomachoge, hata kama utapeleka sura huko.